Kuna mambo mawili tu labda tusaidie watu wajue. Kuna play analysis na play interpretation.
Ndio.
Kuna kuchambua mbinu za mchezo ambazo unazifahamu, kuna kutafsiri mchezo kiwanjani. Unaweza ukawa na mpinzani ambaye hujawahi kukutana naye, ngumu kumfanyia analysis.
Ndio.
Ila unaweza kwenda kufanya interpretation kiwanjani. Kwa hiyo kama anasema haifahamu Simba kwa ajili ya kufanya hiyo analysis ya upande, lakini mechi ikiwa inachezwa unafanya interpretation. Wanasema tactical interpretation, unakwenda kutafsiri zile mbinu pale. Wa kabla ya mechi unakwenda kuchambua mbinu huko, na ndio maana wakati wa mechi lazima una mtu anaitwa tactical analyst, sio video analyst. Video analysis anaenda chambua zile video za mechi zilizochezwa. Tactical analyst anaenda kufanya interpretation pale mechi inapochezwa. Kwa hivyo kwa namna kikosi cha Yanga kilivyo na coach Gamondi alivyo na taaluma ya ukocha ilivyo, kuna kutofautisha mechi kuichambua ikiwa inacheza, tunasema unatafsiri mbinu pale, lakini kuchambua mbinu ni mechi iliyochezwa nyuma ambayo itakupa nafasi kuandaa timu yako. Sasa kuna kuwa na ugumu kiasi tu, lakini nyakati zinatofautiana. Kwa sababu hata mbinu ukizichambua, ukienda kiwanjani mpinzani akibadilika unafanyaje? Si lazima utabadilika, utakwenda kufanya tafsiri mbinu. Ndio maana lugha anayotumia Gamondi ni ile lugha ya jumla kwa mtu. Na nafikiri pia pengine ingekuwa mimi ndo namuuliza swali Gamondi kwa sababu mimi ni kocha mwenzake. Ningemuuliza interpretation sitakusaidia. Utakwenda kufasiri pale. Lakini walitosha kwamba mimi siwafahamu, lakini ukienda kwenye coaching kuna kufasiri mbinu pale na kuna kuchambua mbinu kabla. Tunachambua mbinu kabla ya kwenda kwenye mechi. Tunapokuwa kwenye mechi tunaifanya interpretation.
Wakati mwingine unaweza ukawa unachambua mbinu hapo ukakutana na watu wapo kwenye level ya juu wakakuzidi pia maarifa. Huoni kwamba unatoa nafasi pia ya kuendelea kuzidiwa?
Hapana.
Au mbinu zako zikawa zimeshindwa kutafsiri kile ambacho unataka kutafsiri?
Kadiri unapomuona mpinzani wako unatafuta udhaifu wake, ndio fasiri ya mbinu kuzichambua. Lakini kuna mawili, ukachambua vile akaenda kiwanjani akabadilika. Ndio maana coach unapokwenda kiwanjani unachokwenda kuangalia ni vile anavyocheza mpinzani na wewe kubadilika. Na wako makocha ni mamaster katika hayo matukio.
Sawa,
yani ya kuweza kujua anatafsiri vipi mbinu kiwanjani. Wapo wakina Jose Mourinho wana sifa hizo, wakina Pep Guardiola, Don Carlo Ancelotti, Jurgen Klopp.
Umeeleweka vizuri, sawa.
Pamoja na kueleweka, lakini huwa mara nyingine wanazidiwa. Tuendelee.
Sasa ndio maana kocha anafungwa.
Kweli.
Sawa, Abisai, namna ipi ambayo Simba wanaweza wakanufaika na udhaifu wowote walionao Young Africans? Kwa sababu tumeitazama kwenye mechi kadha wa kadha ikicheza.
Yes, mimi nimeona kuna maeneo matatu ambayo naonaga ni madhaifu ya Yanga. Na ni mpaka opponent awe na level hiyo ya quality ya kumuuliza maswali hayo Yanga, ndiyo Yanga aweze kufanya hayo mapungufu. La kwanza, Yanga wakiwa wanashambulia, wakiwa katikati mwa uwanja wanapiga pasi kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda kwenye eneo la mwisho, idadi kubwa ya wachezaji inakuwa kwao, wanaongezeka sana. Watu ambao wanabaki ni mabeki wa katikati ambao wanabaki eneo kubwa. Timu ambayo ina usahihi, ina ubora wa kutoka kwenye transition faster from defend to attack, wanapata faida ya kufika kwenye eneo la Yanga, Yanga akiwa na wachezaji wachache wakiwa na kasi kuliko wale mabeki. Hiyo huwa ni dhahama kwa upande wa Yanga, wanafungwa counter attacks sana. Sawa, hiyo moja. Lakini la pili ni kwenye mipira ya set piece ambayo inahusisha cross zile ambazo corner au zile free kick, hata zile za direct pia wamekuwa wakifungwa. Na nazungumza hivyo kwa sababu defense yao iko hivyo kwa muda sasa. Yani kipa ni Diarra kwa muda sasa, wakati ni Baka Job Bakari. Yao ameingia ndo msimu wake wa pili Kibabage. Na ile mipira kwa sababu ya kwenda hewani, kuna kitu kama si kutegeana, ile concentration ya kuangalia nani yuko kwenye nafasi gani, mimi beki nisimame wapi ni uchezo mpira. Naweza nikatoa mfano wa goli ambalo amefungwa mapema kwenye mchezo uliopita siku ya Wananchi. Ilikuwa goli la kichwa na Ricky Banda ambaye alifunga mbele ya Aziz Andabwile. Aziz kwa umbo lake na futi 6 ungetegemea challenge Banda. Lakini ukitazama ile video kiufundi unamwona Aziz ana concentrate na mtu anayetaka kupiga cross, hajageuka kabisa kuangalia kwenye bega nani anakuja.
Ball watcher.
Yes. Na muda huo alikuwa anatoka Shedrack Boka kwenye nafasi ya beki watatu, anakimbilia kwa sababu alishaona huyu Banda ameanza kwenda kunufaika kwenye the blind side of defense nyuma ya mgongo ya Aziz. Sasa Aziz muda anaoruka Yule anipiga cross alikuwa kashampima, akaonekana anaogelea, Banda akafunga kwa kichwa goli zuri ambalo Diarra alikuwa na option. Hiyo inaingia kwenye set piece. Lakini cha tatu, yes, kwenye pressure.
Na cha mwisho nadhani.
Kuna beki anaitwa Bakari Mwamnyeto. Ni beki ambaye ukimpress anaachia mpira na anaonesha weakness. Inayo mifano ya kuonesha Bakari akiwa pressed anaachia mpira. Kuna mfano nitautoa mechi ya Prisons ambao walicheza na Yanga, ambayo michezo yote Yanga walishinda. Mchezo wa kwanza ulikuwa mwezi wa pili mwaka jana. I mean mwaka huu. Bakari alifanyiwa pressing na Nord, yule mchezaji wa Prisons. Akafanikiwa kupata mpira akafunga goli mapema. Yanga walishinda 4-1.
Sawa.
Lakini kuna mechi ya Prisons nyingine ya ambayo walishinda 2-1. Alifanyiwa pressing na Zabona Mayomba, akachia mpira akamsukuma Mayomba, ndo alipewa ile kadi ya njano ya pili. Kwa hiyo kama Simba wanaamini wakifanya hivi vitu vitatu wanaweza wakaambulia kitu kama wana hiyo quality. Wakiikosa itabaki kuwa tathmini tu ya mdomo, lakini Yanga kwenye quality attacking wako vizuri.
Ibrahim Masudi Maestro, kwa kifupi alafu Kimango utaendelea. Mimi nataka kwa namna ambavyo Young Africans watanufaika na udhaifu uliopo ndani ya klabu ya Simba kwenye mechi ya leo.
Kunufaika na udhaifu ni kufunga. Ukinufaika na udhaifu ni kufunga.
Lakini wapi kuna makosa sana ambako watapitia na kufunga?
Sasa unaweza kuzungumzia zaidi Simba kwa the way wanavyocheza, kwa sababu kwanza ni timu mpya. Mechi za siku ya wananchi na siku ya Simba Day, to me hizi huwa ni mechi za ni curtain risers mechi. Ni mechi za maonesho.
Kusherehesha.
Ni mechi za maonesho. Simba Day, siku ya wananchi. Huwa ni always, sote tunafahamu ni siku za, wanasema ni mechi za curtain riser, mechi za maonesho.
Lakini Mkongo tumezitumia hizi kusifia baadhi ya wachezaji wapya.
Of course, kumsifia mchezaji sio shida, kwa sababu si mpira unachezwa, unajua mpira ukishachezwa ndani na kwa ushindani, sio? Lakini bado haiwezi kuwa ile intensity ya mechi kama ya namna hii.
Kipimo kabisa.
Unajua hii ni mechi ya shindano, sio?
Yeah.
Kuna tofauti ya mechi ya shindano, curtain riser, friendly match, wanaita tuna tournament match, league match, vyote viko tofauti. Hizo mechi zina approach tofauti. Nikisema hivyo walimu wanajua.
Yani mimi swali langu liko hivi, yani kwa sababu Simba tumeona kwenye mchezo mmoja, kwenye mechi ya tamasha.
Umeelewa?
Haitoshi kutuambia kuna weakness wanayo kwa sababu ni tumeona mechi moja.
Look, unajua kuzungumzia weakness, huwezi kuzungumzia weakness kwa mechi moja. Hata mimi nilikuwa nataka niwe tofauti kidogo na wewe na issue ya Bakari. Kama Bakari Mwamnyeto amefanya makosa kwenye mechi ambayo imefanyika Juni, Februari.
Akaja nyingine akafanya Mei.
May. It's easier kufanya marekebisho.
Akaja nyingine akafanya siku ya wananchi ya tamasha juzi.
Look, nadhani wewe utakuwa unamwangalia Bakari zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Tuseme kitu kimoja. Tuzungumzie tu weakness. Area ambayo Young Africans ni imara sana. Kwanza ni area midfield. Sio unanielewa? Ni area midfield. Kwenye modern football ukiwa na midfield, na mwalimu Gamondi amefanya homework yake vizuri sana. Ukiwa na timu ngumu katika sehemu ya midfield, defense haiwezi kufikiwa. Sometimes unaweza kuona makosa madogo madogo ya Young Africans, set pieces na kile kitu, kwa sababu kwenye ule mpira ambao unakwenda kuwafikia pale ndio unapogundua kuna makosa. If not, inacheza as a team na kazi ya midfield inafanyika ipasavyo. Wanafanya pressing juu, mpira hapa kwenye kina Ucho, kupita hapa mpaka kwa kuta kina Bakari, kina Bek, kina Baka, unakuwa ni ngumu. Huwezi kuiona weakness ya sehemu ya defense ya Young Africans.
Yeah, Africans.
Na kwenye modern football hizo defense zote hata zikiwa zina mapungufu huwa zinazibwa sana. Kama una sehemu nzuri ya midfield, kuna press vizuri juu, mara nyingi kuona inakuwa ni ngumu sana. Hii ndio key point ya Simba. So game ya leo itachezwa kwenye midfield zaidi.
Za Fadlu kutofahamika kwenye kikosi cha kwanza cha Simba inaweza ikawa ni hatari sana kwa Young Africans wakiingia kichwa kichwa.
Na hapana, haipo hivyo. Haipo hivyo kwa sababu Fadlu afahamiki kwa kupitia Simba, lakini anafahamika kwa kupitia career yake ya coaching, philosophy yake. Kuna watu wanafahamu, na unapoajiri tunasema video analyst wa timu ni pamoja na kuchambua tactics za upande wa pili kwa kupitia wachezaji, kama ni mchezaji mmoja mmoja au team combination. Kisichofahamika hapa ni team combination ya Simba kwa sababu ya upya, na wamedisplay mara moja tu Katika mchezo wao wa hapa nchini kule walipokuwepo kwenye pre-season fursa haikupatikana, lakini mimi najiandaa kucheza mechi labda na Fadlu, nafahamu philosophy yake ikoje.
Ndio.
Nafahamu, nafuatilia kwenye game ambazo kwenye timu ambazo amefanya kazi, philosophy ya kwake as a coach. Coach anahama na philosophy.
Ndio.
Yeah. Sasa tunachotakiwa kuangalia ni combination. Lakini nikwambie kwa ile displaying ya majuzi tarehe 4, leo hii tunazungumza tarehe 8.
Ndio.
Makosa aliyoona pale anawezekana ameshayarekebisha pia. Kwa hiyo kadri muda unavyopatikana timu inazidi kuunganika kwenye philosophy yake. Kwa hiyo ukiniambia mwalimu ajui aina ya mpinzani, ajui anaenda kucheza na mwalimu mwenye mbinu gani, sitaweza kukubaliana. Lakini la mwisho nikishare eneo dogo sana kuhusiana na underdog. Yes, kwangu mimi binafsi katika Simba na Yanga wanapokwenda kukutana hakuna timu ya underdog.
Underdog, eh?
Yes, miongoni mwao wanapokwenda kukutana huwezi kumpata underdog, kwa sababu swali hili likirudishwa kinyume kwamba timu kubwa nchini ni zipi, utarudi kuzitaja zile zile.
Kwako wewe. Sawa.
Utaulizwa kwa nini zina ukubwa, utarudi kwenye performance wise, matokeo, idadi ya mechi wanazoshinda kwa msimu, alafu wanapoenda kukutana wao hakuwezi kuwa na underdog. Underdog kwa definition ninayoifahamu mimi ni uzani tofauti.
Okay.
Yes, uzani umeniletea Njombe Mji inakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns.
Jogo dume.
Acha timu yetu Majogo Dume. Unasema hii ni underdog totally, uzani tofauti.
Okay.
Sawa. Zuberi George.
Sasa ni mchallenge teacher. Ule udhani tofauti una madhara gani teacher? Au unaweza ukapelekea nini?
Uzani tofauti. Yaani ni watu wanaokwenda kukabiliana wakiwa hawana uzito unaofanana, ndio maana tunasema uzani tofauti. Moja ni mkubwa zaidi, moja ni mdogo. Kwa hiyo kwenye Simba na Yanga huwezi kumpata mdogo na kumpata mkubwa, hata ubezi kwenye matokeo yaliyopita. Hii ni mechi mpya ambayo zile tunazozungumza ni head to head tu zilizohusisha mchezo.
Sawa, tunarejea mwanamichezo kuendelea kutazama kile ambacho kinaendelea kwenye mchezo utakaopigwa jioni ya leo.